Ndoto sio kila ndoto za kusimulia mtu, zingine Mungu anasema na wewe. Sio kila wazo ambalo Mungu anakuambia anataka uwashirikishe watu. Ndio maana kuna mabinti wengi hapa ndio wachumba wenu umevurugika. Aliyevuruga sio shetani, kiherehere chako. Kiherehere chako cha kufurahi. Watasema mimi siolewi. Unajua Bwana mwema nini? Yule kijana fulani yule ametuma proposal, anataka anioe mwenzangu, anataka anioe. Huyu unayemwambia ye mwenyewe bado hajapata. Huyu unayemshirikisha anaomba usiku na mchana pewe mchumba, alafu wewe unamletea. Wakati mnajua wanawake mna matatizo makubwa matatu mnayo, hata msipopiga kigelegele, ngoja niwaambie. Wanawake mna matatizo makubwa mangapi? Matatu. Wanawake wote duniani wana matatizo haya matatu, na hayo matatizo sisi wanaume tunaombea muendelee kuwa hivyo kwa usalama wetu. Unajua wakati mwingine udhaifu wa mwenzako ndio nguvu yako. Haleluya. Wamama, haleluya. Mnataka kujua matatizo yenu matatu. La kwanza, hamupendani ninyi kwa nyinyi. Upendo wenu mwingi ni wa kinafiki. Yaani mwenzako hata kivaa vizuri unasikia vibaya, unaanza kukosoa. Ona gauni nzuri lakini utafikiri wameweka kwenye mti, sijui kile na nini. Hilo gauni linatakiwa uwe TV ya chogo, hilo gauni sijui inatakiwa sijui uwe nini. So unamkosoa mwenzako kisa tu kapendeza kukuzidi. Wanawake kwa wanawake hawapendani wao kwa wao, hata mkikataa. La pili, wanawake hawaaminiani wao kwa wao. Ndio maana mara ya kwanza kuchagua wanawake kuwa wazee, kuna wanawake wenzao walikuwa wanasema jamani, kanisa limekosa watu mpaka wanawake. Mara ya kwanza wachungaji kuwa wanawake, wanawake wengine walikuwa wanasema kwa kweli kanisa limeingiliwa, mwanamke madhabahuni. Wakati sisi wanaume tunawaamini sana. Ndio maana kuna dada mmoja alikuwa anaendesha haya mabasi makubwa kutoka Dar kwenda Mbeya mpaka Tunduma. Sijui sasa hivi anaendesha sijui kutoka Dar kwenda Arusha, sijafuatilia. Wanawake walikuwa hawapandi. Wanauliza anaendesha nani? Ni huyu dada. Hey, nilee watoto mimi siwezi kunani hapo. Yaani hata wale ambao walikata tiketi bila kujua dereva ni nani, wamekaa kwenye siti, wanakuta dada naingia anakalia kiti, wanabaki dereva ni nani? Ni huyu. Ni yeye. Mungu wangu, Baba tusaidie tusafiri salama. Hawamwamini. Wakati sisi wanaume ukiendeshwa na mwanamke tunajiona tuko mahali salama. Tunajiona yani unalala na usingizi, unajiona uko kwenye mikono salama. Kwa sababu hakuna dereva mzuri duniani kama mwanamke. Kama unafikiri nasema uongo, fanya utafiti. Ajali nyingi zinazotokea wengi ni wanaume. Mwanamke akisababisha ajali kagongwa. Alikuwa anasubiri sheria, sijui itai wake, sijui kitu gani, wanatoka wanaume ambao hawafuati sheria wanambutwa. Lakini yeye kama yeye, wanawake ni waangalifu mno sana, ila wao kwa wao hawaaminiani, wao kwa wao hawapendani. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wakikaa kwenye lile gari wanajaribu kumsaidia yule dada kwamba uwe makini, lakini uwe makini. Wakiona gari mbele, we, umeona gari mbele, kanyaga hicho hapo, kuna gari hapo. Yaani hawaamini kama naweza kuendesha, hawaamini kama tafika salama. Wakifika Mbeya wanavuta pumzi, leo ni Yesu tu alikuwa anaendesha. Maana usukani alikalia mwanamke, mwanamke wapi na wapi na usukani. Kumbe wamama ndio wataalamu, wamama ndio wako makini, lakini wamama wenzake Walikuwa hawamwamini kwa sababu wamama hamwaminiani. Moja ya kitu ambacho kilimsurprise Clinton, mgombea aliyekuwa anagombea na mzee Trump. Unajua yule mama alijipa matumaini 100% kwamba anachukua nini? Nchi. Kwa sababu amefanya hesabu akagundua asilimia kubwa wa mama ni wengi Amerika. Na akasema sasa ukichanganya na wababa ambao watapenda kunipa, kwa wamama automatically kura zao zote za kwangu, watatamani mwanamke angalau aongoze Amerika, wanawake wenzangu watakuwa nyuma yangu. Kwa hiyo Trump imekura kwake. Kwa hiyo akawa anafanya kampeni kwa kurelax, akijua atapata kirahisi. Kumbe wamama wanasema bora tuweke jiwe kuliko mwanamke mwenzetu. Bora huyo mwanamiereka ndo awe rais kuliko wewe ambaye ni mwanamke, utalinga sana, sijui unani sana. Mpaka wanatangaza matokeo, Clinton anasema wamehesabu vizuri au wamekosea? Anasema muhesabu vizuri, wanasema tumehesabu, tumehesabu. Anawaangalia wamama kipishana nao barabarani hawamalizi. Yaani hawa wameninyima, hawakuamini. Na ndio maana kutokuaminiana kwenu kunatufanya sisi sasa wanaume tutokezee hapo. Kwa sababu wanawake, siku wanawake wakiaminiana, siku wanawake wakaaminiana, wanaume tumekwisha. Yaani nafasi zote zinazohusu uchaguzi, unafikiri nani atapita? Wanawake ni wengi. Vitakuwa vitenge kutoka mjumbe mpaka magogoni, kwa sababu wao ni wengi. Lakini tunaomba muendelee hivyo ili angalau tuendelee kusurvive, kwa sababu sisi kitakwimu sisi ni wachache, nyie ni wengi. Sasa mkipendana tumeisha. Kwa muendelee hivyo hivyo kutokuaminiana ili sisi tupenye hapo hapo, ili sisi tupate ubunge, tupate udiwani, tupate urais, maana nyie hamuaminiani. Amen. Hilo tatizo la ngapi? La tatu ndio baya zaidi. Wanawake wana wivu wao kwa wao. Sasa hapo ndipo nakuja kwenye pointi yangu. Mungu amekupa mchumba. Kabla mambo hayajakolea, unaenda kuwashirikisha hao wenye wivu wa nyie kwa nyie. Unafikiri uchumba wako utakuwa salama? Wakati mwingine funga kinywa chako, subiri mambo yakolee sawa sawa. Kiherehere ndo kimekuponza, umepoteza wachumba wazuri. Ile tu nimwambie na huyu, nimwambie na huyu. Wakati mwingine una post mpaka kwenye mitandao, mtarajiwa wangu. Wakati unajua watu wako kwenye mitandao wanatafuta usiku na mchana, wanatafuta wa kumuoa, wanatafuta wampate, wewe unakuja kumpost peupe. Bora ungewakatisha tamaa useme mume wangu. Unasema mtarajiwa. Wanajua huyu bado yuko kwenye kinyang'anyiro, huyu bado tunaweza kukagombania. Wanaanza kupeleka majungu, wanampelekea kijana kijana. Umekosa wanawake kabisa mpaka unataka kumchumbia fulani. Kwa kweli kwenye miti mingi hakuna wajenzi. Anasema mimi nilivyokuwa nakuona nifikiri una akili, umetuliza akili, utafute mtu wa level yako, unatafuta fulani. Kwa taarifa yako ngoja nikuhesabie. Ana Kimada yuko Mbezi, ana mwingine yuko kule Kimara, ana mwingine yuko Gongo la Mboto, mwingine ni mfanyakazi wake wako pale. Hata hivi ninavyoongea wameondoka kwenda Zanzibar, sijui kama wamerudi. Hata yani hata kazi hapo paka kijana na shangatu amekata ghafla. Ule mpango wetu upi? Si ulisema hey, shika adabu yako. We nenda sasa, hey, sitaki kukusikia. Futa namba yangu, block na akaunti, usinitafute. Unajiuliza tatizo ni nini? Hao uliowasimulia wenye wivu wamekumaliza. Hao uliofikiri ni rafiki zako, una uhakika kiasi gani wana mzigo na hilo? Sio kila taarifa unapaswa kuambia watu.
Mambo mengine iwe siri yako. Mwambie tu Mungu liweke vizuri. Waambie watu ambao unajua watakuombea kweli, wana mzigo na hilo jambo kweli, watakuwa pamoja na wewe. Unashirikisha kila mtu, unafikiri wote wanakuwazia mema. Kuna mtu mmoja anauza uwanja bei chini kabisa, chipu kabisa, chipu kabisa. Eti milioni 1 hapa Dar es Salaam. Mtu anakudadisi, uko wapi? Bunju. Bunju maeneo gani? Ukipita sheli unavuka pale, wanasema unaingia kushoto. Kwa hiyo kutoka pale kwenda pale ni mbali sana. Hapana, kutoka pale yani ni hivi ni kwa mzee fulani. Yani hapa namuomba Mungu ule uwanja uwe wa kwangu. Huyu naye msimulia na yeye mwenyewe hana kiwanja. Huyu naye msimulia na yeye anatafuta. Unafikiri kiwanja chako kitakuwa salama? Alafu anakunyang'anya, unakuja, baba, mimi na mikosi. Umeivuta mwenyewe kwa kamba. Umeitafuta mwenyewe kushirikisha wasiohusika. Sio kila mambo mwambie mtu. Unasimulia tu kila mtu, hey, nataka kwenda Ulaya, nataka kwenda Ulaya. Unafikiri watu wote wanafurahi? Piga kichomi na Ulaya inapotea. Unashangaa wameshakuharibia kabisa. Sio kila mtu. Sio kila mtu anakuwazia mema. Wako watu unacheka nao, wako watu wanajidai ni marafiki, wako watu wanajidai wako karibu yako, lakini ndio maadui wakubwa. Bahati mbaya huwajui. Unacheka nao, unawazima mitaji, unawashirikisha siri zako. Unashangaa unamshirikisha siri leo, unakutana nazo mitaani, zimetoka wapi? Amen. Sio kila rafiki ni rafiki. Wengine ni marafiki kwa sababu kuna vitu wanapata kutoka kwako. Ndio maana wanajikomba komba, wanajipendekeza pendekeza, kuna vitu wanakuchuna. Sio kwamba ni marafiki wa kutoka moyoni. Wewe hujaona ukipata matatizo mbona hawaji? Ukiugua wanakuambia tunakuombea, tuko pamoja na wewe. Wakati watu ambao ulifikiri sio marafiki ndio wanakuja kukuona, wanaleta chai, wanaleta machungwa, wanafanya nini. Wale marafiki wanasubiri upone waje wakuchune. Hujawahi kukutana na mtu namwambia bwana naumwa, asema aya, tena niko na shida na 100,000 sasa nitaikosa, kumbe naumwa. Kwa hiyo kwake anasikitika laki, hasikitiki na ugonjwa wako. Sio kila mtu wa kumshirikisha mambo. Mambo mengine yatunze. Yusufu yalimgharimu, anawashirikisha watu wenye wivu naye. Wakasema unasema sisi tutakusujudia. Mimi hayo sielewi. Utaelewa mbele ya safari. Wakakakamata. Wengine wakatoa mapendekezo, tukaue. Tukaue, tuchinje kondoo, alafu tupakae damu, tuseme mdubu alikuja, si nani amekararua, si nani. Wengine wakasema ingawa tunataka tukapoteze, lakini kukaua. Unajua wako watu wengine ni waovu, lakini angalau. Baba mmoja alisema nilivamiwa na majambazi. Wengine wanasema muue, muue. Akatokea jambazi mwenye huruma akasema jamani, tukimuua sasa kesho tutakuja kuchukua hela kwa nani? Kesho tumwache. Tumeshachukua vitu vyake vinatosha jamani. Tuchukue na uhai wake. Akasema ndio nikamuona kumbe wako majambazi warokole. Nikasema wewe mrokole wapi huyo? Yaani fikiria hata katika waovu akajitokeza ambaye ana kanafu kauovu. Akasema jamani tusimuue. Mnaonaje tumpige bei? Kapotee kaende huko. Sisi tupate fedha, tukimuua haitatusaidia. Wakampiga bei, wanampeleka, wanafikiri wanamkomoa. Rafiki, ukipenda na Bwana popote utakapokwenda nyota yako itang'aa, nyota yako itakuwa pamoja na wewe. Wako watu wanakuonea wivu. Wewe hujaona wakati unatafuta chumba, walikupa kachumba pembeni kabisa, ndio kauze duka huko pembeni kabisa, lakini huko huko pembeni watu wote wanaotafuta bidhaa za maana wanasema zitakuwa zinapatikana kule pembeni, maana kule tunakaa tuko peke yetu. Wanashangaa unauza vizuri kule kule pembeni walikokupeleka. Wewe usiwe na mashaka, nyota ya Mungu ikiwa juu yako utapenya na mahali pasipopenyeka. Mungu atakupigania. Walifikiri wanamkomoa. Unamkomoa mtu aliye na Mungu?
Unamkomoaje? Amen. Haleluya. Huwezi kumkomoa mtu aliye na Mungu rafiki, utakuwa unajipotezea muda. Mungu akiwa upande wako, wewe popote utakapokuwepo, hata wakupitishe jangwani, mto utatokea na visima, utakunywa maji, huwezi kufa. Wakakapeleka kakaenda Misri, wakafikiri wameshakakomoa, lakini nyota yake iko juu yake. Alipofika Misri, nyota ilimfuata, kupendwa kukawa pale pale. Biblia inasema akapendwa mpaka na mfalme, akamuinua, akamweka kwenye viwango vya juu, akawa mtumwa mwenye heshima. Fikiria, unakuwa mtumwa alafu nakabidhiwa kila kitu kwenye nyumba ya mfalme, kila kitu. Anamwambia ukitaka sausage kula, mayai kula, mikate kula, TV angalia kama zilikuwepo, ikifanya hiki, yani huru kabisa. Wakati kule wanasema wamekakomoa, kumbe mwenzao ndio huyo anastahili, huyo anaenda. Rafiki, siku moja nilikuwa nazungumza na watumishi wa Mungu, najua wengine mnanisikiza kwenye mitandao. Mungu atakuwa pamoja na wewe usharika wowote utakaopangiwa, usharika wowote utakaotumwa na askofu, nenda. Usharika wowote utakaotumwa na kanisa lako, nenda. Usichague, usiseme ule usharika ni mfupa, ule usharika ule haufai. Mungu akiwa upande wako, hapo hapo anaposema hapafai, mkono wa Bwana utaonekana juu yako. Mungu ataendelea kukutetea. Maana wakati mwingine ukiwa na akili finyu, unaweza ukafikiri Mungu amekubariki kwa kuwa uko kwenye usharika fulani. No, baraka za Mungu, Mungu anazileta wakati wote bila kujali mazingira. Amen. Yusufu yuko utumwani, nguvu za Mungu ziko pamoja naye. Bado akaendelea kumheshimu Mungu wake, bado akanamwabudu. Yuko kwenye mazingira magumu, bado anaenda kumcha Bwana. Wakati wewe ukiwa kwenye mazingira fulani, hata ibada zinapotea. Kariakoo tu hapa unashindwa kufanya maombi. Oh, hapa msongamano. Oh, hapa shida shida. Kwa mambo ya kiroho yamekufa. Hata wapendwa wakija kujipendekeza, Bwana asifiwe, unaogopa kusema amen. Maana majirani watasikia kumbe wewe ni mlokole, kumbe wewe umeokoka, kumbe unadakia juu juu. Nguo zipo, tunasema Bwana asifiwe. Nguo zipo, nani kauliza nguo? Tunasema Bwana asifiwe. Karibu.